Unajua kĩoguo rĩ, niĩ ndirarega mũ safeguard ciana kana mũmenye ciana icio kana ciĩ safe, no maũndũ mangĩ ti magoka kwanĩkwo kĩmeme-inĩ social media.
Ĩ Shiro. Korwo advice ĩno nĩyo mwerire ndagĩtarĩ matikandĩke leukemia rĩ, ũguo ũratũtara nĩguo mũngĩatarire andũ mandagĩtarĩ matikandĩke leukemia tondũ Betty ndakuire nĩ mũrimũ wa cancer.
Cirũ, tareke njũrie ka mũico tu, ka mũico tu, na ndikwenda kĩndũ kĩngĩ.
Ũria.
Tondũ thibitarĩ nĩ cianjirie kwaria.
Rĩu rĩ, ũhoro wa leukemia Shiro rĩ, niĩ no wega biũ ndaumire gũkũ mweri cigana? Okay, ũria Waithĩra, Waithĩra ũria kĩũria gĩaku.
Ngũragia ngugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mwana angĩrega kana mũndũ angĩrega kũiguo rĩ, andũ mokaga gũkũ kuga mbu. Arĩa mangĩra rĩ, aca, abotige abotige abotige, I have not a No, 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 no.
Ĩhĩ, nakuo nĩ megũka kuga mbu, no ti ũndũ wĩgiĩ mwana Waithĩra. Waithĩra, ti ũndũ wĩgiĩ mwana. Is a minor. This is a minor we are talking about.
Rĩu rĩ, ũrendaga
Korwo nĩ mũndũ
Angĩkorwo nĩ maina
andũ matige
mũgima rĩ,
nĩkĩ areka kwa mũndũrũme nyũmba?
na ũndũ ũcio?
na kwĩna honge nyingĩ mũno cia gũtetera ciana Waithĩra, ta FIDA ĩkuo Kenya, ũngĩthiĩ
No tamba ũtige, tamba ũtige. No, no,
Angĩkorwo nĩ
riboti kũrĩa kwa
tamba ũtige
maina nĩkĩ
FIDA
kandĩkie,
areka nyũmba ya mũndũrũme?
ũmere atĩrĩrĩ,
Ĩ Ciro nĩ
tamba
ndĩra
ũrehota.
ndĩkie.
suspect, thikĩrĩria tondũ nĩ mũnjĩtire njũke haha njarie. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa FIDA morie atĩrĩrĩ, ndĩra suspect mwana mũna rĩ ndarĩ safe kũrĩa arĩ, na koguo ndĩrenda mwana ũcio athiĩ arutwo kũ, na nĩ megũtũma social worker.
We know he's a minor.
That's why social workers are there. No ti gũka kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ a minor. Korwo nĩ mũndũ mũgima ta niĩ ndi mũndũ mũgima ũguo wothe mwaria mũkwaragia ũhoro wakwa rĩ, ndĩ mũndũ mũgima nĩ ngũka haha ndĩtetere o ũguo ndahaica haha igũrũ ndoka ndaria kĩrĩa ndaria ũma wakwa nĩma.
Na wĩ ta mũrata wa nyina nĩ ikinya rĩrĩkũ woire?
No ndũngĩ expect mũndũ atĩ
Wamenya ũguo, wamenya ũguo.
Wamenya ũguo nĩ ikinya rĩrĩkũ woire rĩa thirikari ũtuĩrie ũndũ ũcio kana mwana ũcio arutwo kũu?
ndũĩ ndwĩkaga ikinya tũkĩoete o Na rĩu rĩ, nĩguo ndauga atĩ maũndũ maitũ niĩ tũticobagĩra social media-inĩ. Kwĩna maki ĩhĩ,
No ndũrĩ ũndũ ũragĩteithia.
Shiro, reke njarie, rekeni ndĩraria mũno.
okay, ũguo no wega ĩkorwo wĩ ũndũ ndĩrateithia Shiro, no wega ĩkorwo wĩ ũndũ ndĩrateithia.
Shiro, Shiro Stewart.
Nĩndamũcokeria anja cianyu kĩoguo rĩ, ngũkĩte haha tondũ nĩngũmenyaga kĩrĩa live ĩno ĩgũthiĩ ĩ explode gũtuĩke atĩ Shiro nĩwe ũrahũrĩra ciana akauga matigathiĩ gũthikũrio, ĩthiĩ on a different way.
Shiro.
Nĩwanyita?
Aya,
No ndigũkĩte haha gwĩtetera atĩ mũtigathiĩ kumbũria ndeto cia ũrĩa cia Nyambura acio ndaiyaga. Hiyo iko sawa.
Can you help us, Shiro?
Banya unaweza kumleta hapa kesho akwĩre from
Shiro, Shiro,
yeah.
her side, no niĩ haha ndigacoka atĩ tũkĩaria ũhoro wa anything else.
Shiro, Shiro, Shiro.
Yeah?
Can I, can I request
Yo, Waithira.
Shiro tondũ.
something? Can I request something as a close friend? Na wendete Betty Bayo na Betty arakũigua igũrũ.
Njĩra.
No ũhote gũteithia ciana icio ciume moko-inĩ ma kĩng'ang'i kĩu, tũtige gũtinda tũkĩaria maũndũ maingĩ. Ngai akũrathime. O ũguo tu, ithiĩ gwĩ sister ya Betty kana mami wao kana wherever in the family member, okorwo mũtirenda Kanyari habu ciana, no ũtuĩke ũguo andũ aya othe 1 point hakuhĩ 2,000 ikĩiguaga atĩ no ũhote gũteithia, tondũ ona twatinda tũkĩaria haha atĩ kwaugirwo rĩ, it's already done. Can we proceed on with what is next?
Macio.
Ũtũteithie tondũ we wĩna connection, warĩrĩrie ciana icio ciume kũu, tondũ that is why we are here and that is why we are continuing to discuss this.
Yes.
Betty Bayo alikuwa na one true friend na ni huyu mwanamke anajulikana kama Shiro wa UK. Shiro wa UK ni huyu mwanamke alikuja kukaa, alikaa na kina Sky after the burial of Betty Bayo na akaenda. That lady is a true friend to Betty Bayo and to her kids, kina Sky na Ndani. Now, huyu mwanamke after ameongea kwa mitandao, like ile speech alitoa, akaingiza mambo na sijui kwenda kotini, kuingiza mambo na FIDA and all that. Huyu mwanamke ndo amekomesha Kanyari na timu yake wa Auckland, brother yake Betty Bayo na the rest wenye walikuwa wanaongea like as if wanaingililia sana kuharibu life ya watoto wake Betty Bayo. Sasa hivi mnaona Kanyari amejirudia kusema ati watoto wake wako very safe na Tash, hawajai kuwa na shida, watoto wake hawajakuwa na njaa and all that. And this Kanyari is the same person walikuwa wanasema ati walinipigia wakiniitisha chakula, akisema wako na chakula, si mara hawana manguo and all that. And we all know that hawa watoto wa Betty Bayo hawawezi kosa chakula. Hawawezi kosa chakula. That's one thing for sure. Unaona? Brother yake Betty Bayo amerukwa tena na Shiro wa Auckland. Mwenye walikuwa na plan maneno na yeye, mwenye hadi walikuwa wameplan kuchangisha pesa, sijui wafanyishe, sijui kufukua mwili and all that. Amerukwa. Amerukwa. Okay. Again, huyu mwanamke amefanya tukajua kwamba watu wote sijui hawa wa TikTok, YouTube, hawa wenye walikuwa wanaongea about sijui Tashi sana na hawa watoto, Wamefanya tujue that hawana any proof, hawana any evidence, hakuna ukweli wanaongea. All these people are doing ni they are just bullies. Kama mmesikiza mambo na huyu Shiro wa Auckland, sijui Mbanya, sijui mwingine anaitwa Betty whatever, those people are just bullies, nothing more. These people are just bullies and wako na very bitter to Tash. And again nilisema na nitarudia tena, I don't know kwa nini these women, these US women, sijui kwa nini wako very bitter na Tash. Nia ya kuongea hii mambo yote, kuingililia, kufuruga life ya Betty Bayo, watoto sijui nini, si ati ni mambo na ukweli, ati shida ni eti wako very bitter na Tash. I don't know Tash aliwafanyia nini, but huyu mwanamke anaitwa Shiro wa UK ameturn out kukuwa that true friend mwenye amedefend life ya Betty Bayo akiwa kwa kaburi na life ya watoto wake. Amekuwa that one true friend, na kama si yeye huyu shosho ama mamake Betty Bayo sahii bado angekuwa anaendelea kueneza zile stori za tio Sky analalanga kwa bedroom sijui ya nani, Sky anafanyanga sijui nini, Sky anafanya like, wangekuwa wameendeleza hizo stori za kuingiza Sky kwa mambo zenye za watu wazima, ati huwa anafanyanga hivi na babake Tash sijui kunaendanga, which is very wrong. But sahii si mnaona venye wamenyamaza sahii, hata chai imeisha, sukari sijui ni sukari ama ni chumvi ama ni majani, wamenyamaza ni kama hakuwa wanaongea. Unaona, hivyo ndo rafiki ya mtu anaweza tetea mtu guys. Hao ndo watu wanaitangwa marafiki, hao ndo watu huitwa marafiki. Wale marafiki wengine wa Betty Bayo walinyamaza, but huyu mwanamke anaitwa Shiro ameturn out kukuwa true friend. But again, kuna watu wamekuwa wakisema ati oh, Sky sijui kupost and all that, na wengine wanaona ni kama hakuna something wrong about what Sky is posting. Acheni niwaambie guys, siku hizi mambo imebadilika sana. Kuna hizi madark websites, kuna sijui nini, kuna app nyingi zinauza mambo na tabia mbaya mbaya za watoto, na hivyo ndo watu wengi wana complain about Sky kupost sana kwa social media and all that. Wakati Betty Bayo alikuwa hai, as a mother she was controlling whatever Sky anapost kwa social media, si ndio? Sahii Betty Bayo hayuko, meaning Sky anaweza post anything. Okay, na hizo content anafanya kama venye babake Kanyari alisema ni za watu wazima. Okay, na hizo content haziko limited, zinaweza enda kwa any website, zinaweza tumika kwa kila kona ya mitandao. Na siku hizi watu wamekuwa wabaya sana to an extent of unaposti mtoto wako umemvalisha manguo za watu wazima, mtoto wako akasichana umemvalisha. Unajua siku hizi watu wameanza kuvalisha watoto wao funny funny sana. Mtoto anavaa hivi hivi and then akisha post unapata mtoto wako ametengenezewa mauchi na picha zake na zinauziwa watu, especially wazungu, even Africans. Kuna hawa wanaume wananunuanga hizo mauchiuchi za watoto, kumbe ni mtoto wako innocent, depending na how you dress your kid, sura yake ilichukuliwa ikaphotoshopiwa na ikaanza kuuzwa mauchiuchi zake we bila kujua. And that's why people should be careful with whatever they are posting. Ukienda kwa TikTok kuna account ingine na ambao sahii watu wameiattack sana. Huyo mama anaitwa Suzy Frank. Suzy Frank na ambaye anapost tusichana twake tuwili tukiwa karibu uchi. Huyu mwanamke ameingiliwa, but I'm shocked that haoni anything wrong with whatever she's doing. Kama uko na mtoto msichana, mazi protect her. Even if it means kumtoa kwa social media, do so. Siku hizi ni kubaya. Unaweza kuwa unatembea hivi upatane na uchi wa mtoto wako, kumbe ni Photoshop. Na in the future huyo mtoto atakuja atakublame wewe na ni wewe na ni wewe na ni wewe na huwezi mtoa hapo. And that's why Sky simu yake inafaa ichukuliwe ama wa limit whatever this girl is posting. Asifanye content kama zenye alikuwa anafanya mamake akiwa hai, because the mother is normal to protect her. Unaona? So action should be taken. It's either apost vitu za rika yake or simu ichukuliwe hadi afike pale 18. I know anatengeneza pesa kwa media and all, but all in all future yake ni better than ile pesa anatengeneza sahi. Future yenye ataishi, pesa atatengeneza in future ni better.
Than whatever she is doing right now. So mkiona watu wazima wakisema ati oh, Sky sijui nini, those people were right. Mulisikia Dr. Ofweneke ameongea, he was right, alikuwa correct kusema whatever he said about Sky. Hiyo kupost is not good. Guys, siku hizi ni kubwa, unapata sura yako ina trend huku unashindwa what is not happening. Kumbe ushaekwa kwa mawebsite zingine hapo hata ujui. Kubaya guys, kubaya.